Ni aje bwana, unyama ni mwingi sana kokote ambako umenitegea sikio lako na tunasikilizana vizuri kabisa. Unaweza ukaniambia uko kipande gani, ukadondosha comment yako kule kwenye ukurasa wetu wa YouTube ikawa vyedi zaidi ama nini. Sasa unaambiwa bwana, tunafahamu kwamba bidada Vanessa V Money tayari tunajua kwamba ameweza kupata ujauzito tayari, dada yetu kwamba anaitwa sasa hivi ni Mama Kijacho, na mtu ambaye ameweza kumpatia ujauzito huyo ni mwanakaka kutokea kule Nigeria ambaye anafahamika kwa jina la Rotimi, na sasa hivi anafanya harakati za muziki kipande cha Marekani. Sasa leo bwana Vanessa aliweza kuposti picha kwenye ukurasa wake wa Instagram zikimuonesha akiwa kwenye pozi fulani hivi za kimahaba na mpenzi wake, lakini hizi picha ni nyingi sana. Kuna zingine zinamuonyesha akiwa na familia, zingine zinamuonyesha akiwa pamoja na marafiki, zingine zinamuonyesha akiwa pamoja na mashoga zake huko kipande cha Marekani. Sasa baada ya Vanessa Mdee kuposti hizo picha katika ukurasa wake wa Instagram, alisindikiza na caption ambayo ilikuwa inasomeka hivi: baby shower vibe, yani kwamba ni anafurahi kwamba ana vibe lile la baby shower. Kwa hiyo siku ya leo bwana Vanessa Mdee ameweza kufanya baby shower yake kipande cha Marekani, na baby shower imekuwa ni inaonekana baby shower fulani vya kishua, si unajua kwa sababu ya masuala ya corona na nini. Kwa hiyo hawakuhitaji vitu vingi sana, kwa hiyo waliwaalika tu watu wao wa karibu na wakaamua kuifanya baby shower yao ki home home, yani kinyumbani nyumbani. Sasa baada ya Vanessa Mdee kuposti hizo picha pamoja na kusindikiza na hiyo caption ambayo ilikuwa inasomeka kwamba baby shower vibe, nikaona kuna maraia bwana wakapita katika ukurasa wa V Money Vanessa Mdee na kushusha comment zao. Mtu wa kwanza alikuwa ni Wolper Stylish Mama Pascali. Tunafahamu kwamba Wolper naye ameweza kupata mtoto na Rich Mitindo. So Wolper alipita pale na akatuma vimoji vya makopa kopa, yani mtu anaonekana kwamba macho yametoa makopa kopa, yani anafurahi kwa kitu ambacho ameweza kukiona na vitu kama hizo. Lakini pia nikamwona Diva the Boss, huyu ni mtangazaji kutokea pale Usafini, naye pia alipita pale na kutoa comment akaweka vimoji vya makopa afu akaandika Vanessa Mdee. Lakini pia nilimuona Lamata, huyu ni producer, lakini Cutting Master, watu ni wengi sana. Lakini pia nilimuona ndugu yangu Fido kutokea EFM, huyu pia ni mtangazaji wa kipindi cha Genge, alipita pale na kuandika kwamba Juma Jux, njoo, kuna idea mpya huku inaitwa Beseni, huwezi kuifanyia kitu. Kwa sababu tunafahamu kwamba baada ya Vanessa Mdee kutufahamisha kwamba tayari na yeye sasa hivi ni Mama Kijacho, Jux bwana akaingia studio na akatoa ngoma, na hiyo ngoma ukisikiliza hivi kama inamgusa Vanessa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo mara hiyo bwana wameamua kuconnect dot na vitu kama hizo. Kwa hiyo pia Fido alipita pale na kusema kwamba Juma Jux, akamtagi Jux, alafu akasema njoo, kuna idea mpya huku inaitwa Beseni, huwezi kuifanyia kitu. Kwa hiyo mara hiyo wanatamani kwamba Jux aingie tena studio aanze kuimba kuhusiana na baby shower na vitu kama hizo. Lakini pia nikamwona MC Garabia akapita pale akasema kwa hiyo Vanessa ushapata mashoga huko, kutokana na picha ambazo Vanessa amepiga na watu tofauti tofauti siku ya baby shower yake. Kwa hiyo maraia wana maneno mengi sana ambayo wameweza kucomment baada ya dada yetu Vanessa Mdee kutupostia kwamba tayari ile mimba yake si ameifanyia baby shower. Kwa hiyo unalipi la kuniambia wewe msikizi wangu ambaye tunasikilizana every day? Drop your comment kule YouTube, lakini pia nakusihi tu kwamba usisahau kusubscribe, usisahau kushare pamoja na kulike. Tufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, kote tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. Hii ilikuwa ni Bona Story, chimbo ambalo tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo inakuwa yana trend katika mitandao ya kijamii mpaka kitani pia, au sio? On the MRC, I'm got the name, mwanasheria kuniita Vida Mswazi, inakuwa vyedi zaidi, lakini kule Instagram najulikana kama Vida Mswahili. Fanya kunifollow ili mradi kuzipata yale ma updates zote kutoka ndani mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Tunasema vitu tengeru, pemberu, pemberu, tengeru. Good day.